Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nataka kuona kituo cha afya kimejengwa kwa umadhubuti wake kwa vigezo vilivyowekwa. Sasa niwapongeze sana Dar es Salaam. Kuna kulegalega kwa hapa na pale, lakini kwa kiasi kikubwa miradi inatekelezwa vizuri. Nawapongeza sana Dar es Salaam. Lakini pia nilikuwa nanong'ona na mkuu wa mkoa, ameniambia mambo yako mwezi wa Juni au Julai. Alikuwa ananiomba lazima niwepo kwenye hilo atakalolifanya, kueleza sasa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka yote mitano kabla hatuenda kwenye uchaguzi mkuu. Na mimi nimempa baraka zangu afanye, na mimi namhakikishia kuwepo kwenye mkutano huo. Mambo mengine ndugu zangu ya kuzungumza, mwaka huu unaitwa mwaka wa kumekucha, na kweli kumekucha. Kila mmoja sasa amekaza buti, amekaza mguu. Lakini naomba sana, katika kumekucha hii fateni miongozo yetu ya chama inavyotuongoza. Na fununu, na nimepewa na majina kwamba kuna watu wameanza kujipitisha mapema, wameanza kujipitisha mapema katika majimbo. Tayari kuna vijifedha vinatoka, tayari kuna vijitakirima vinatolewa. Lakini nataka niwaambie, jicho la chama, jicho la serikali liko wazi, tunawaona na tayari tuna majina machache hapa ambayo tayari kumeanza mikono mikono huko katika majimbo. Kama wewe ni mchezaji, subiri filimbi ipigwe, subiri filimbi ipigwe, alafu hapo wote mcheze kwenye uwanja sawa. Usianze kucheza kujisogeza golini, filimbi ikipigwa wewe unatia tu goli. Hiyo haiwezekani. Lakini nataka niwaambie tuna rifari wazuri sana tumewaweka huko. Kwa hiyo anayecheza rafu, anayecheza sawa tutamuona, na tayari tumeanza kuwaona. Mimi kama mlezi, mimi kama mama, naomba niwaambie mapema kwamba hili lipo na tumeliona. Watu wameanza kujipeleka majimboni mapema. Kwa hiyo naomba niwaase na naomba muache hilo jambo. Kuna wabunge wa maeneo, wale wanafanya kazi zao, bado ni wabunge wa eneo husika. Akienda bado anafanya kazi yake. Lakini wewe ambaye sio mbunge wa eneo, ukijipeleka sasa hivi na visenti vyako na sijui nini lako, kwa nini hukutoa mwaka juzi na mwaka tulivyoanza? Kwa nini uende sasa hivi? Wenzenu wameanza kutumikia majimbo yao muda mrefu. Kwa wanachoendelea nacho sasa hivi ni kujiweka vizuri kwenye jimbo. Sasa wewe ambaye si mwenye jimbo, subiri filimbi ipigwe ucheze naye mwenye jimbo. Mwenye uwezo anajulikana, ambaye hatoshi anajulikana. Mambo tutajua huko mbele, msianze kujipeleka mapema sasa hivi. Lakini jengine ndugu zangu, na taarifa kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, viongozi wa ngazi mbalimbali mnatumika kuwasimamisha wanachama, watu ambao unahisi watakuwa ni tishio kwenu. Kuna watu wanasimamishwa wanachama ovyo ovyo tu huko chini. Ukiangalia sababu gani zimewasimamisha, ni mamlaka tu ya eneo husika, kamati ya siasa husika, sisi tuna mamlaka, wanafanya hivyo. Lakini ukienda kwa undani, wanaosimamishwa ni tishio. Ndugu zangu, namna ya kuchukuliana hatua ndani ya chama imeelezwa yote kwenye katiba zetu, kwenye miongozo yetu, kwenye kanuni zetu. Fateni kanuni na miongozo katika kuwachukulia hatua wanaokosea. Sio tu wimbi la kusimamishana kwa sababu huyu ni tishio kwa nani wetu wapo baadaye. Isiwe hivyo.
Nikawauliza yanapotokea hapa, kamati ya siasa mkoa mko wapi? Wakasema wao wanatumia madaraka walionayo huko chini, lakini pamoja na madaraka mlionayo bado kamati ya siasa mkoa wanaweza kuja wakawasimamia na wakaangalia aliyefukuzwa, aliyesimamishwa, kuna haki au hakuna haki. Kwa ndugu zangu, hili nalo tutakuwa wakali, msitupunguzie mtaji mapema hivyo, kwa sababu mkisimamisha watu sasa hivi, mkifukuza watu sasa hivi, kila mnayemfukuza ana ndugu, jamaa na marafiki, watamuunga mkono kwenye nongwa yake aliyo nayo. Kwa nini mtengeneze nongwa sasa hivi? Hakuna haja kutengeneza nongwa sasa hivi. Uchaguzi uliopita, ndugu zangu, hizi ndizo fimbo tulizojipiga wenyewe. Watu wanatosha, tukaandika hawatoshi. Mtu anafaa alama B akapewa alama E, wengine wakakatwa tu ovyo ovyo, wakanuna, wakenda upande wa pili. CCM oye! Watu wengi walinuna wakenda upande wa pili, lakini wengine wakenda wakatuharibia. Lakini na hawa pia nao nataka niwaseme leo hapa, kama wewe ni mwana CCM kindakindaki, limekufika la kukufika, fuata njia ndani ya chama upeleke malalamiko yako. Kununa na kwenda kutuharibia chama sio suluhisho, sio suluhisho hata kidogo. Ukimwona mtu anafanya hivyo, wanachama wake unawalaki. Mwenye itikadi ya Chama cha Mapinduzi tunawajua wengi tu, wengi wenye itikadi ya Chama cha Mapinduzi wamefikwa na hayo, lakini walibaki ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukaenda nao mkono kwa mkono, tukapiga kampeni mpaka pale tulipofika. Lakini wewe ukijiengua ukaenda kwengine, ukienda ukiharibu, wewe si mwenzetu. Na naomba sana watupieni jicho hao, watupieni jicho hao, na mkiwabaini tuwajue ni kina nani. Sisi kama chama tutashusha, anashushiwa sifa zake, anafika huko mbele ya safari kaandikiwa sifa mbovu, anakatwa. Lakini ukute anayetetewa, anayewekwa sio mzuri kama huyo aliyekatwa. Sasa ndugu zangu, mwendo huu haukipeleki chama vizuri, haukipeleki chama vizuri. Niwaombe sana, tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, Chama cha Mapinduzi kiwe na nguvu moja, Chama cha Mapinduzi kiwe na mshikamano madhubuti, kila mtu apate haki anayostahiki. Mbovu ambaye huyu mbovu hafai, lakini mzuri apewe nafasi aende. Lakini ndugu zangu, hamjui tu kwamba anayeweka viongozi ni Mungu. Katika ngazi yoyote ile ni Mungu. Sasa wewe unajifanya Mungu watu kumzuia mwingine, hapo hamfanyi haki, hamfanyi haki kabisa. Nataka niwape mfano. CCM oye! Naomba tusikilizane, niwape mfano. Tumetoka kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika. Kulikuwa na chaguzi nyingi tumezifanya kuweka viongozi katika umoja wetu. Katika nafasi moja, kijana mmoja na miaka 44 wa Afrika Kusini kashinda hiyo nafasi. Kawashinda wenziwe, mmoja alitoka DRC, mmoja katoka Nigeria. Kashinda hiyo nafasi. Wa Nigeria alikuwa mwanamke, wa DRC alikuwa mwanamume, lakini yule kijana ni mwanamume. Lakini alivyoletwa pale kukawa kuna maneno, kwanza ili kumtoa nafasi hiyo apewe mwanamke. Sasa hivi hiyo nafasi muda mrefu ameshika wanaume, apewe mwanamke. Tukaangalia sifa za mwanamke na weakness zake au udhaifu wake, tukasema hawezi, huyu wa Afrika Kusini yuko vizuri, lazima apewe. Tulidibeti nusu siku, nusu siku tunabishana, apewe nani, apewe nani. Ngoma ikalala, tukaenda siku ya pili. Siku ya pili tukabishana, tukaamua kupiga kura. Sasa tupige kura. Tukapiga kura mara tatu, wakiwa wote watatu. Yule wa Afrika Kusini ana kura nyingi kuliko wenziwe, lakini hajafika theluthi mbili. Tukatoa yule aliyepata ndogo kabisa, wakabaki wawili.
Tukapiga tena mara tatu, ana kura nyingi, hajafika theluthi mbili. Tukamtoa yule wa pili, sasa apigiwe peke yake. Kupigiwa peke yake kafika theluthi mbili. Mnafikiri kama sio Mungu ni nani? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka kumtoa huyo kijana. Tumebishana siku mbili mpaka tumepiga kura mara 7, kura tunapiga, lakini Mungu alitaka huyu kijana akae. Kwa ndugu zangu, chaguzi hizi, nafasi hizi, muwekaji ni Mungu. Sasa wewe ukivimba mashavu kwa sababu huyu kakaa nafasi hii, si amri yake, ni amri ya Mungu. Sasa kama aliyekaa mheshimu, mheshimu Mungu wako kwa dini yoyote ile unayoamini, kama ni Buda, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, muamini Mungu wako kwamba huyu kaekwa na Mungu. Mheshimu, mpe nafasi afanye kazi yake. Kwa hiyo nasema yote haya ndugu zangu, ili tuepushane chuki, kuchukiana. Wakati wa uchaguzi ndio majungu makubwa, wakati wa uchaguzi ndio chuki, uzushi. Naomba sana Dar es Salaam, watoto wangu, Mungu anatuona, Mungu anatushuhudia. Twendeni kwenye uchaguzi tukiwa tumeshikamana, tunakwenda kama wamoja, kama Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa kabla kuhitimisha, niwapongeze tena wana Dar es Salaam. Mkutano wetu wa leo ulikuwa ni mwendelezo na kukumbushana tuliokumbushana. Kwanza, uhai wa chama, na nimepitia ripoti ya kamati ya siasa. Ndugu zangu, hatulipi ada zetu. Ada tunalipa shilingi ngapi kwa mwaka? Shilingi ngapi? 1200. Hiyo ni sawa na shilingi 100 kwa mwezi. Sasa hapa asiyemiliki shilingi 100 kwa mwezi anyooshe mkono. CCM oye! Asiyemiliki shilingi 100 kwa mwezi mmoja hapa anyooshe mkono. Hakuna asiyemiliki shilingi 100 kwa mwezi. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie 1200 kwa mwaka. 1200 unakunywa bia ngapi kwa siku? Ni bia ngapi kwa siku? Kumbe ungeshalipa ada yako ya mwaka ya chama. Lakini kwa kaka zangu, mnatupa shilingi ngapi kwenda saluni watu wenu sisi? Sigara ngapi mnavuta kwa siku? Mnaingia kwenye madisko mangapi kwa mwezi? Kwa wale wanaomfuata Dulla Makabila mara ngapi kwa mwezi? Lakini pesa ya kulipa kwenye CCM hatuna. Hebu ndugu zangu, tuone aibu. Ili uwe mwanachama madhubuti, lazima ulipe ada yako ya chama. Tuone aibu, tulipe ada za chama. Na mimi najua sio kwamba hamtaki kulipa, mnataka, lakini ni uvivu. Ni uvivu wa kwenda kusema leo na kwenda kulipa ada ya chama. Basi mtume mtoto, mpe mtoto, mkunjie shilingi yako sijui ngapi, 1000 hiyo 200, ikunje itie kwenye bahasha, mwambie nenda pale tawini na hii kadi kanilipie. Anaweza akakulipia. Ni uvivu tu na ni kuona kwamba sio jambo la maana, sio jambo kubwa. Lakini kulipa ada, ndugu zangu, ni jambo kubwa. CCM oye! Naona hili la ada limewakera, mna minong'ono mingi huko. Limewakera, mna minong'ono mingi. Sasa nakumbusha tu kwamba uhai wa chama ni wanachama, uhai wa chama ni alama za chama, uhai wa chama ni vikao vya chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.